Pagumu. Mzee ameniuliza, wewe ni mjomba wake na Shafi?
Mmemjibu ndio.
Kagundua mimi si mjomba wake. Barua akakataa. Iya. Mzee ni mtata. Hi. Mzee ni mkali. Yule mzee ni balaa.
Lakini barua si mtu wote wanapeleka.
Nimejaribu kumwelimisha, kakata kata kata. Kakata kata kata babu.
Ulimkutana nani?
Alikuwa na mwanaye yule wa kike.
Alikaa sura yake aliangalizia wapi? Unakotokea au unakokwendea?
Kwa kweli wakati nakuja ana kwa ana tumetizamana mimi na yeye.
Mkagongana. Ulivompa hii bahasha, alipokea na mkono.
Alikata kata kata. Amekataa babu. Barua hii hapa.
Ilizeni chawi.
Asante kwa upendo wako.
Yaani niwaambieni kitu, mwenzenu namshukuru Mungu kuhusiana na lile swala la michango nilipofikia. Mungu mwenyewe anajua. Yaani kiufupi mimi nimefanikiwa. Sijui nyinyi wenzangu.
Ongela.
Haya, tuachane na hayo. Zai, umeshaongea na Shafi?
Shafi tena?
Jamani, sasa wewe unachokishangaa kitu gani? Kwani pale kwa babu tulikubaliana nini?
Asa pale Dasemeni, mimi nikajua mazungumzo ya pale yote, nenda nikaongee na Aisha.
Kwa hiyo umeongea na Aisha na sio Shafi.
Mimi nimeongea na Aisha.
Aliyetakiwa kuambiwa ni Shafi na sio Aisha. Aisha ni mtoto, hajui chochote.
Yaani hapo Dasemeni mimi naona tu ungeenda wewe.
Ona na wewe ulivyokuwa na mawazo ya kijinga. Kwa hiyo pale kwa babu tulivyokubaliana, niliambiwa niende mimi au aende huyu.
Hapana, ila sasa huyu ndo ameshakosea, unafikiri tunafanyaje?
Kwa hiyo kila jambo takalokuwa linapangwa, nyie hamwezi kulitekeleza mpaka mimi. Ni upuuzi. Kwa sababu ukiambiwa kitu unatakiwa uwe makini nacho. Huwezi kuambiwa hivi alafu wewe ukafanya vile. Umekosea Zai.
Mimi sawa nimekosea basi. Kama vipi basi angeenda Asunta.
Tutapambana naye. Ametaka mjomba.
Ametaka mjomba apeleke.
Mzee, mimi najua barua mtu wote anapeleka. Kwa nini yeye ang'ang'anie aende mjomba? Usije kwa ni mtego huo.
Na maana kubwa. Mimi najua.
Ndio babu.
Peleka hii.
Wewe amekuteua bwana. Peleka hiyo barua. Tuone mtego wake.
Mzee, yule mzee si mtu mzuri kabisa. Asije akanitoa kikoa mimi.
Yule sio mtu mzuri, lakini sio kwangu. Kampe ukifika pale. Akikutolea macho, wewe inama chini.
Sawa sawa.
Shika barua yako kwa mkono wa kushoto, huku unajifanya unajikuna, unampa. Hakikisha anaipokea kwa mkono wake. Akigusa tu hiyo.
Sasa Asante na wewe mna tofauti gani? Mbona kama wote akili zenu zinafanana?
Yaani mimi kwa hilo dada hapa hapana. Eti nitoke hapa mguu mosi mguu pili niende mpaka kwa Shafii nikamwambie eti mkeo unatakiwa umwambie ajisafishe sijui. Mi hapana kwa kweli. Labda angekuwa Aisha lakini sio Shafii.
Kwa hiyo kazi unaweza wewe ni kazi gani?
Yaani mimi kuangaliana na mtu macho kwa macho mi siwezi kwa kweli, namuonea aibu. Labda angekuwa mambo yetu yale ya usiku kuruka, yani kwamba tunaenda nyumba fulani kufanya vitu fulani, hapo sawa. Lakini kwa hilo na mimi sio Shafii tu, mtu yoyote namuonea aibu.
Kwa hiyo ndo kazi unaweza wewe ndugu yangu, na sio kazi zingine. Hivi nyie wote hamnionee huruma mimi? Eh? Mbona nyie hamjaenda mjini kumfuata Shafii? Mimi nimeenda, nimemfuata na nimemrudisha hapa. Palipobakia tusaidiane.
Kaka, mbona sikuelewi?
Jomba, huko sio kwema na nini tena jamani, mbona tunachanganyana?
Huko mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwa nini?
Nilimtuma kuipeleka barua amerudisha. Amesema yule mzee amekataa barua kata kata mpaka niende mimi.
Ulimtuma mtu?
Ndiyo dada.
Kwa nini ulimtuma mtu na ulimtuma nani?
Nilimtuma Njovu yule mfanyakazi mwenzangu.
Ulimtuma mtu?
Lakini mjomba, kama ungekuwa hutaki kwenda kuipeleka hiyo barua ungesema jana mbele ya kikao hapa. Sababu hapa jana alikuwepo dada zako, kaka zako, wote walikuwepo na alikukabidhi wewe jukumu la kunipelekea mimi hiyo barua. Kama ungekuwa hutaki ungesema mbele yao jana wakajua.
Jomba, tatizo msichokijua ni kitu kimoja. Dada, yule mzee ni mkorofi. Na mimi ni mkorofi. Ndio maana nikashindwa kwenda. Endapo tungeshindwa kuelewana Kiswahili, ningeokota mjiwe nikampiga nao wa kichwa. Hivi mnadhania ile harusi ingekuwepo hapa?
Lakini kaka, sawa tulipatana hapa kwenye kikao kwamba unapeleka wewe barua.
Mama, hata ile siku mimi niliyofika hapa nilitoka kuonana na mjomba kwenye kikao chao waliniita. Sijui unaona? Na waliniahidi mambo mengi sana. Yaani kila mtu pale aliahidi kwenye harusi yangu mimi atachangia, ikiwemo mjomba huyo hapa. Aliniahidi mimi atanichangia milioni 5. Sasa leo nashangaa, ni sielewi mama mambo yanavyoenda hivi.
Acha kuongea ujinga. Pumbavu gani unataka kuongea?
Kikao?
Sasa ndugu yangu hapa inakuwaje?
Vipi tena?
Kuhusu hiyo harusi.
Yaani
Yaani nini nayo ushaanza? Maana mimi hata sielewi.
ndugu zake na Shafii wanahitaji hii ndoa ifanyike haraka sana.
Sasa hiyo ndoa jamani itafanyika? Maana umechoka sana. Inawezekana siku ya kufunga ndoa na uchungu nao kakuanza. Inakuwaje?
Nimechoka lakini sina jinsi. Na hayo mawili yote yanaweza katokea. Na inaweza ikaanza uchungu hata hiyo ndoa ikaahirishwa. Kwa hata sijui tunafanyaje.
Mimi niliona kwanza wangeacha mpaka ujifungue kwanza afu ndio hiyo harusi ingefuata.
We nawe unataka kuanza kuwa kama babu yangu.
Nini tena? Jamani.
Naomba usinikere. Achana na mimi kabisa. Kuhusu swala la ndoa, we niache tu niolewe. Hayo mengine yote atafuata.
Yamekuwa hayo tena. Babu yako kafanyaje?
Yaani kwanza ninachokiomba Mungu, hiyo ndoa ipite salama. Yaani kama ni uchungu, basi ukaniumie nikiwa kwenye nyumba yangu. Maana nimemchoka babu yangu kila siku visanga, kila siku anajipya nyumbani. Hatuna hata amani.
Sasa Aisha, wewe babu yako kafanya nini?
Kwani ji, ninavyokuambia babu ni msumbufu huwezi kunielewa.
Jamani. Sasa hilo jipya jipya gani tena, si ndio niambie?
Hivi nikuulize kitu je? Yaani babu yangu kama angekuwa anapenda furaha yangu, basi ndio ingefungwa haraka haraka ili kila kitu kiishi. Lakini ikawa kikwazo, unajua kikwazo?
Achana na upumbavu wake udada. Sikiliza, mnataka niongee vitu ambavyo hampaswi kuvijua. Familia anataka kuoa mwanao, ile familia ya babu yake Aisha ni familia ya kishirikina.
Mjomba, umeingia kwa familia ya wachawi.
Mjomba, kama imeshindikana hiyo barua nipe mimi niipeleke mwenyewe.
Mwanangu Shafii, haiwezekani barua upeleke wewe. Ndio maana tulimteua mjomba wako apeleke. Wewe upeleke tena?
Ah, mama, wewe mjomba nipe tu hiyo barua mimi niipeleke kama imeshindikana.
Tumekaa kikao mwanangu. Mjomba wako apeleke barua, wewe tena upeleke. Haiwezekani. Yaani umenishangaza sana. Tumekaa kikao kakaangu vizuri, tukapatana kwamba wewe unapeleka barua ya mtoto. Leo hii kweli kaka unaenda kumpa mtu? Mbona unanichanganya kakaangu? Eh? Sasa hiyo barua utapeleka hupeleki?
Mama, kwani mjomba ana kilo ngapi?
Na swali gani sasa hivi? Kwani unauliza hivyo?
Ah, wewe nijibu tu, ana kilo ngapi mjomba?
Ah, unataka uniambie kwani unauliza hivyo?
Mjomba anafika kwenye kilo 90 hivi.
90 ana 125.
Basi. Kumbe ndo maana. Mama, unajua mtu akiona kilo nyingi akili zake kidogo zinakuwa kama ziko sawa.
Huyo ni mjomba wako. Wewe mwenyewe una kilo ngapi? Si una kilo 100, umepishana kidogo tu na mjomba wako na wewe.
Mama bwana. Sasa wewe kuna muda mimi unanielewa. Kuna muda mwenyewe unalalamikia mwanangu kama uko sawa. Kilo hizo mama.
Mama Aisha, mara nyingi sana mwambie mwanao mchezo wa kutembea hapa kijijini hapa na tumbo kama ile sio vizuri.
Ah. Wewe naye baba unashindwa kumwambia mjukuu wako mwenyewe, niachiege mimi matatizo yenu.
Mimi hata nikimwambia hataki kunisikiliza, mimi nitafanya sasa? Lazima kesini kurudishie mwenyewe.
Si mtani wako yule. We mwambie tu atakuelewa.
Haya bwana, shauri yako.
Ah. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Salamu alaykum.
Alaikum salaam. Za nyumbani.
Kwema.
Karibu.
Naona uko peke yako, mzee yuko wapi?
Yupo ndani. Ameingia sasa hivi hapa. Sasa na wewe, mbona unataka kuharibu mambo? Eh? Yaani tumejitahidi kila kitu kimekaa sawa, wewe mwishoni huja kuharibu. Kwa nini ulimtuma mzee Njovu? Baba, mbona unakaa juani babangu?
No. Tunapofika makamo haya mama, sisi furaha yetu jua.
Salamu alaykum mzee.
Kaa chini.
Basi mwenzio, nimekuona hapo unaongea na mama yako, nikaogopa kukuita, nikaona bora nikupigie simu.
Mama nilikuwa naye hapo, yani ndo kaingia ndani sasa hivi. Mwenyewe nikasema nije huku nyuma nije kupokea simu. Kumbe naye uko hapa.
Si nilikuwa naogopa kukuita.
Ehe, vipi?
Sasa Shafii, unajua we ni mdogo wangu na mimi kuna jambo nimependa nikwambie. Ukizingatia we na Aisha sasa hivi mnakaribia kufunga ndoa, lakini pia mwanamke wako ni mjamzito na ujauzito wake ni wa leo wa kesho. Sasa je, umemwandaje mwenzako?
Kumwandaje kivipi?
Shafii, yani bado tu una akili za kitoto ndugu yangu.
Ah, nakuuliza yani sisi unajua sikuelewi.
Namaanisha sisi wanawake tukishafikia ujauzito wa miezi 9 tunashauriwa kabla ya kwenda hospitali kwanza tuwe wasafi. Sasa je, ushamfanyia mwenzio usafi?
Safi, nguo zake safi mbona zote?
Sijamaanisha nguo. Usafi wa mwili, yani ushamfanyia usafi ili akifika kule hospitali asije akafungwa tena kama mwanzo, mimba ikarudi miezi 7. Kwa hiyo kabla ya kwenda kule unatakiwa hakikishe mwenzio yuko safi. Kwa hiyo ukimfanyia usafi unahakikisha kwamba zile nani hutozitupa. Yaani ukishamaliza usafi usitupe. Unafunga katika kitambaa cheusi, unaweka juu ya mlango wenu wa kutokea, ile inakuwa kinga.
Leo nimepata muda nimeona nije nilete ile barua sasa.
Una uhakika nayo unayoyasema?
Ndio mzee.
Hiki unachonijibu hapa ndicho ulichomjibu mama yake Shafii alipokuuliza kwa nini umemtuma mtu?
Ndio mzee.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika mzee.
Wewe kijana wewe, acha kunaongopea mimi. Ukumwambia mama yake Shafii kwamba mimi nikienda kule kupeleka barua, yule mzee ni mkorofi na mimi ni mkorofi, naweza nikamshikia jiwe nikampiga nalo akafa pale. Kuyaongea maneno?
Ulikuwa ni utani tu mzee wangu.
Ah, kumbe alikuwa maneno ya utani. Nipe hiyo barua.
Hii hapa barua mzee wangu. Ah mzee. Popo kile mkono wa kushoto.
Na wewe mbona umenipa na mkono wa kushoto?
Huwa kweli una matatizo mzee wangu. Hii hapa barua mzee wangu.
Iweke chini. Nimekwambia weka chini hiyo barua.
Au bwana Galula nipe tu mimi.
Mama Aisha, nitakupiga kofi. Unajua sijakupiga hata siku moja, lakini leo nitakuomba kofi hilo mpaka watu watashangaa hapa. Pumbavu wewe.
Yaani niweke juu ya mlango hapa.
Hapana, sio hapa. Kule kwenu kwenye ile nyumba alokupeleka kina Galula.
Sasa mbona kule hatujahamia bado?
Kwani si mnaoana? Mkishamaliza ndoa si mtaenda kukaa kule? Kule ndo kwenu sasa, sio hapa wala kwa kina Aisha.
Na ina maana nikishafanya usafi naweka juu ya mlango sasa. Ndo ni kinga ya kuzuia wachawi.
Ehe. Yaani ile kinga kubwa sana. Wachawi hawatomuona wala kumfuatilia na atajifungua salama.
Kwa hiyo ina maana hao ndo dawa yao. Ukiwaekea juu tu pale ina maana hawasogei.
Yaani hapo umemaliza.
Nashukuru sana Semeni. Unanisaidia sana, asante.
Usijali mdogo wangu, tuko pamoja.
Maana unanisaidia sana. Sasa mambo hayo mimi ningejulia wapi?
Na mimi nilijua, ikasema ule mdogo wangu yule. Sidhani kama anajua hichi kitu. Ngoja nikampange mapema.
Na kweli nilikuwa sijui chochote. Yaani wewe hapa ndo unanifumbua macho.
Basi sawa.
Aya, asante.
Haya, poa, baadaye.
Aya. E Mungu we. Endelea kumpa Semeni moyo huo huo. Kumbe watu wenye roho za mitume bado wapo. Sasa mimi ningejuaje haya mambo jamani?
Hiyo barua iweke chini. Iweke chini. Mkono muda mfupi uliopita ulikuwa mbovu, sasa hivi umekuwa mzima kabisa.